Interview yako imeisha. Bye. Dodoma nakaa chumba cha 25,000. I don't know. Hiyo sio mimi. So unawalipa lipa 500,000 wakina nani nani. Siji. Staki. Dudu Baya, mtangazaji Dudu Baya baba. What is your point? Arusha huwa napita sana, nakuja sana, nafanyaga kazi sana. Lakini sasa hivi nimeona kwamba this is supposed to be one of my capital ambazo nataka kuinvest kwenye sanaa zangu za mziki. Na kwa maana hiyo tunataka tuwekeze kwenye mziki wa live band Arusha kama tulivyofanya Dodoma, Dar es Salaam. Kwa hiyo this is another opportunity kwa vijana wa Arusha kupata ajira vile vile. Live music inaenda sambamba na kurekodi, kurelease kama ulivyoona toka tumetengeneza Heroes Band Dodoma. Sasa hivi tume manage kutengeneza album ya Heroes Band, album ya TID. Kwa hiyo kuna listening party, launch party ya album EP ya TID inakuja. So mziki kwangu haujaisha kurekodiwa, kila siku na rekodi. Na kwenye album yangu kuna featuring ambazo you can't even believe. Kwa hiyo at the moment nimezifanya ziwe tu chini kwa sababu it's not the right time ya kufikia hiyo hatua. Meantime sasa hivi tunatengeneza establishment ya kufanya live band ambayo itahusika kutangaza hiyo album yetu. Arusha sasa hivi nakuja, hii ni wiki ya pili. Mara kwanza nilikuja kufanya research, scouting. Sasa hivi nimekuja sasa ku play part kwenye hiyo process. Sasa nimeamua kufanya, wazungu wenyewe wanasema sasa nimeingia kazini, I'm at work. Na dhumuni kubwa la kufanya hii kuja leo ni kufanya promotion ya hiyo gig ambayo inafanyika hapa Arusha kila siku ya Ijumaa tukiwa na live band yetu. Itakuwa inafanyika hapa maeneo ya Uzunguni, wanapaita Corridor Area Street, maeneo ya Njiro. Na this kind of music is especially for the society that blend in Arusha. Unajua Arusha, this is a season, this is a high season. We can get a lot of visitors, a lot of tourists, a lot of new faces. Lakini tunawapa kitu gani? We need to provide our own sound, our natural. Mimi nakwambia mziki wa live ndio mziki wa watu wa duniani. So what we are trying to establish hapa Jango ni station ya live music kwa wageni kutoka mataifa mbalimbali duniani. Dar es Salaam nimehamisha ofisi zangu. Ofisi zangu sasa ziko Dodoma na Mungu akisaidia tunazihamishia pia Arusha. Mimi ni mkali wa live band, cheesy live band. I can have more than 2 bands, 3 bands. It doesn't really matter because I have the means to do it and I have the fan base. Tanzania nzima, hata nikienda Kenya, the fan base is still huge. So kwa nini watu wa Arusha wasipate hiyo test ya international from the legend himself? Kwa hiyo mimi Dar es Salaam sasa hivi sina dili. Ukinihitaji Dar es Salaam utanilipa pesa, siishi. Sikai Dar es Salaam. I don't have a business there. Ukinihitaji nitafute, nitakuja. You have to pay me tena quite handsomely. So unawalipa lipa 500,000 wakina nani nani. Siji. Staki. Watu wote wana jealous, yani watu wote wana jealous. Siji amnioni. Dodoma nakaa chumba cha 25,000. I don't know. Hiyo sio mimi. Wewe unajua unanifananisha na hao wasanii wako wengine. Look at me man. My investment. Sasa hii pete bei gani? Chumba cha 25 cha nani? Look at me man. You have to look me very properly. You're talking with the most talented artist from Eastern Central Africa. Hiyo 1,000 ya Kenya tu na kununulia we chingam. Shika chingam kipande. Chingam lakini usimpe mtu.
Ah, yeah, sawa. Hii nitakula hii.
Ah, hii ni Big G.
Yeah. Sawa.
Au lete Big G yangu. You play with my Big G, man. What's your problem?
Sawa.
Dudu Baya, mtangazaji Dudu Baya baba. What is your point? Mimi naishi Dodoma right now. I'm building my house, my houses.
I'm living big. What is your problem with my mother's house? You can't get enough of it. Interview yako imeisha. Bye. Kwamba wewe ndo wangu baridi wa roho saisha na hamu, sura yako dawa dawa chuga hey, hey, yeah. They call me TID. Tukutane hapa hapa wanapaita Virgin Lounge tarehe 19.
Jungle.
I'll be kicking live alongside Farmer Mixinga live on the stage. Toto mdogo, tuondoke.